Michezo miwili ya kwanza, lakini wakafufua matumaini katika mchezo wao dhidi ya TP Mazembe kule Lubumbashi, Kongo, na pia kufanikiwa kuibuka na ushindi muhimu wa mabao 3-1 hapa katika mchezo wa pili ambao ulipigwa katika viunga vya Benjamin William Mkapa. Ni CS Constantine hao wakiwa wanaendelea kutoka hapa katika viunga vya Benjamin Mkapa. Timu na hao ni mastaa sasa wa kikosi cha CS Constantine, wakiwa sasa wametoka kutoka kwenye vyumba vyao vile tayari kabisa kwa ajili ya kuanza safari ya kutoka hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hii ni mara baada ya kipigo hiko cha mabao 2-0 walichokipata kutoka kwa kikosi cha Simba Sports Club, mchezo wa mwisho kabisa wa hatua ya makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo unawaona sura zao zimesawajika, wengi hawataki kuzungumza chochote kutokana na kile ambacho kimewakuta katika mchezo huu, mchezo ambao ulikuwa umebeba fate ama matokeo ambayo yange kuwa na maana kubwa kama wao wangepata matokeo ya angalau ushindi katika mchezo huu dhidi ya Simba, lakini wamepoteza mchezo na Simba SC wamekwea sasa kileleni mwa kundi hilo A la kombe la shirikisho barani Afrika. Na ni fahari kwa Watanzania, ni fahari kwa viongozi wanaohusika na soka hapa Tanzania, kwa namna ambavyo uwekezaji mkubwa umefanyika na namna ambavyo pia matokeo hayo yanaendelea kupatikana. Kutokana na matokeo haya, Simba sasa wanakuwa timu pekee kutoka nchini Tanzania ambayo imesalia bado katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hii ni mara baada ya kwa maana ya michuano ya kimataifa, na hii ni mara baada ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans siku ya jana unfortunate waliondoshwa katika mashindano mara baada ya kulazimishwa suluhu dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya MC.